Habari zenu guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usiache ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na TZ Fashion tunakuwa na program tofauti tofauti za aina mbalimbali za mishono. Kama siku ya leo tumeweza kuandaa mishono ya sketi na blouse lakini ya vitenge. Kwa hiyo twende pamoja tukaangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako na ushauri, kuandika chochote, unataka TZ Fashion tukufanyie kitu gani, unataka aina gani za mishono, basi unaweza uka comment hapo chini ukaandika kile kitu ambacho utakachokuwa unakitaka. Lakini kama utakuwa umeipenda mishono yetu, basi sio vibaya ukiweka comment yako hapo chini yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto, ukiashiria kwamba mishono ambayo tumeiweka hapa basi yote umeweza kuifurahia. Anataka tuende tukazungumze kuhusiana na swala zima la sketi na blouse za vitenge. Kuna aina nyingi za mishono ya sketi na blouse za vitenge, lakini pia kujua designing mpya, mitindo mpya ya sketi na blouse inatengenezwaje na iko vipi. Tukianzia na mishono ya sketi na blouse, mara nyingi huwa sketi huwa hainaga mambo mengi. Sketi unaweza ukakuta sketi ya mwamvuli, ukakuta sketi tu ya tight, lakini mara nyingi madesigner wengi wana deal na blouse. Blouse ndio ambazo zinakuwa zina muonekano wa kuvutia. Kwa hiyo madesigner wengi huwa wana deal na muonekano wa juu wa blouse. Kwa sababu sketi unaweza ukaweka ya mwamvuli, sketi unaweza kuweka ya tight ukapasua mbele au ukapasua nyuma, lakini mbele utapasua kawaida. Ila nyuma unaweza ukapasua wa kufunika au unaweza kuweka wa wazi. Ni vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Ila kama unataka fashion ya mbele ya kupasua mbele, inakuwa ni rahisi sana wewe kuweka ribbon ya nguo ya juu, kitambaa ambacho utakichanganya. Ila ukichanganya blouse yako ukichanganya na sketi inakuwa inapendeza sana. Unaweza ukawa umevaa full kitenge lakini ukaweka tu ribbon kidogo sana au kitambaa kidogo sana ili tu kufanya ile sketi yako au kufanya ule mshono wako wa sketi na blouse kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kukuelekeza jinsi ya kuweza kudesign hizo nguo kwa muonekano wa juu wa sketi na blouse. Kama nilivyosema, sketi inakuwa haina shida. Hata tukiangalia sketi inakuwa haina shida sana sana. Ila tuna deal na blouse. Blouse unaweza ukafanya blouse ikawa chini inamwaga, ukaweka kuvuta marinda, ukaweka marinda kupangana, ukaweka marinda kugeukiana, alafu marinda yenyewe kugeukiana ndani kukawa kuna kitambaa plain. Ama pia unaweza ukafanya ukaweka ribbon, no, ukaweka vi stone stone katika kipande cha juu ili tu kuleta ubunifu. Vile vile pia unaweza katika mikono ukaweka lesi, ukaweka mikono mifupi, ukaweka zile mikono ambayo ni ya kushikiza, sio mikono ambayo ina fit kuanzia kwenye bega, ni bega ukatoa. Unaweza pia ukaweka ngazi mbili. Na nikikwambia hivyo nikiwa na ushahidi, nataka nikuonyeshe ya ukweli. Angalia hiyo hapo. Hiyo hapo umeona sketi ni ya kawaida, lakini angalia muonekano wa juu. Juu amechanganya na kitambaa cha manjano, ambacho kitambaa chenyewe cha manjano katikati kipo, mikononi kwenye bega kinaonekana. Kwa hiyo unaweza ukachanganya hivyo ili tu kupata mvuto. Au saa nyingine unaweza ukadeal na sketi pamoja na shati ya juu. Juu si unaona hiyo shati ni ndefu kwa nyuma, mbele inakuwa ni fupi, alafu amechanganyia na kitambaa. Ukiangalia katika sketi chini ameweza kuweka wavu. Kwa hiyo huo mshono hata ukiuvaa unaona kabisa unapata idea fulani ya kuweza kudesign huo mshono. Tukienda katika mshono wetu mwingine, nataka nikuonyeshe hapa nikiwa na ushahidi. Huo hapo. Hiko ni kitenge, ameweza kutengeneza kitenge cha kawaida ya sketi ya tight. Lakini juu unaona ni nguo ya aina nyingine, inamaanisha kitambaa cha aina nyingine. Au kuweka vile tunavyokuambia kwamba unaweza ukaweka ngazi mbili.
Kama hapo umeweza kuweka ngazi mbili, mikononi nako mikono yake inakuwa ni mikubwa kama mfano wa umbrella, yani ni kama mfano wa tarumbeta, lakini tarumbeta lake ambalo halijiachia sana, tarumbeta lake linakuwa liko simple. Na kama nilizungumza kwamba hapa nikakwambia mbele inakuwa ndefu fupi, nyuma inakuwa ndefu, nikimaanisha hapo. Nilimaanisha kuweka stone stone, unaweza kuweka stone stone katika tumbo au unaweza kuweka maua katika tumbo. Hapo tayari umepata idea kwamba unaweza kuweka na ukapendeza. Na kama nikasema kwamba sketi za mwamvuli ndo kama hizo, lakini pia unaweza ukashusha nguo upande mmoja na upande mmoja ikabaki kuwa yenyewe. Na pia unaweza ukavaa full kitenge na kushusha kama hivyo, mbele fupi, nyuma ni ndefu. Nilizungumza hapa. Hapa tunazungumzia mshono simple, skirt na blouse lakini simple, haina mambo mengi. Hiyo ni marinda yale ya kugeukiana kama nilizungumza hapo, nikakwambia unaweza kuweka marinda ya kugeukiana ndani ukaweka kitambaa au usiweke kitambaa au ukaweka lesi kama hapo ambavyo tunaona tumeweka lesi. Tukienda katika mshono mwingine ni huo hapo. Yaani mara nyingi, ndio maana nikwambia mara nyingi fashion zinazochukuliwa ni za juu. Kwa hiyo kama wewe ni designer na uko hapa unanisikiliza, deal sana na nguo za juu. Deal sana na mshono wa juu kuliko wa chini. Wa chini unakuwa hauna mambo mengi katika skirt na blouse. Ila wa juu ndo kidogo unakuwa na mambo mengi, lazima uweke ubunifu wako pale. Unatuliza akili, unatuliza kichwa ili utoe nguo iliyo nzuri. Hata kama ni mteja amekuja dukani kwako, amekwambia kwamba anataka skirt na blouse, basi tumia ujuzi wako. Tumia ujuzi wako ili kumtolea kitu kilicho bora. Amekwambia ni mshono nataka huu, unaweza ukamshauri kwamba mshono huu upo hivi, upo hivi, kwa nini tusishone hivi? Then unaongeza na ubunifu wako zaidi, nguo inakuwa nzuri na ya kuvutia. Kwa sababu nguo itakapokuwa nzuri, umefanya kazi nzuri, basi nina imani kabisa huyo mteja atarudi na atakuletea watu. Hapa tupo kwa ajili ya kufundisha jinsi ya kutengeneza hii mishono. Hata kama sio designer, lakini utakapokuwa unafuatilia channel ya TZ Fashion, utakuwa unajifundisha mambo mengi sana kuhusiana na fashion. Vitu vidogo vidogo utakuwa unavijua. Baadaye utakuja kuona kwamba kweli TZ Fashion tulikuwa tunaleta mishono ya kisasa, lakini pia na ubunifu upo ndani yake kwa wale madesigners. Kwa hiyo mishono ambayo nimekuwekea hapa natumai itakuwa imekufurahisha, kwa sababu mishono hapa nimekuwekea yote ni ya Kiafrika. Yote ni ya skirt na blouse nzuri kabisa. Kwa hiyo tayari kama ni designer tayari ushajua, ukishapata idea kidogo kwamba hata kukuletea mtu kitenge cha skirt na blouse unajua jinsi ya kupangilia. Na pia ujue jinsi ya kupangilia rangi. So unashona tu. Kama mtu akakuletea kitambaa basi utakuwa ukiangalie. Kama kitambaa kina mwamvuli, kisha mwamvuli wako unaushona ukiwa umesimama. Kama ni minazi, kisha minazi yake ikiwa imesimama, sio minazi ikiwa imelala. Kwa hiyo utakapokuwa mbunifu wa hivyo vitu, utakuwa ni fundi bora sana. Yaani utakuja kuona kwamba mambo sio magumu. By the way, vipenzi vyangu mimi nawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisupport. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho. Hivyo mimi sina la ziada, niwatakieni siku njema. Tukutane next.